Kwani kuna mtoto wa kunichanganya hapo? Sasa
Hapa hamna cha kusikiliza, hamna cha nini. Wanangu semeni nini shida?
Niseme nisiseme?
Sema!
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 AKACHANGITE asiyechangia akachangite asiyechangia sile akachangite familia ina manume iyo na ngondo.
Wekumbila, Chaulo.
Eh, nakusikiliza. Eh.
Yaani siku ile watoto wamekuja pale wanasema mama tukwambie, mama tukwambie, unawakataza. Kumbe unachokifanya huko unakijua, si ndio? Eh?
Mke wangu wale watoto wanafiki. Kwa sababu mimi pale nimekwenda kwa dada yangu afanye kunisaidia tu chai. Chai ile kanipa mandazi 12. Mimi nimekwambulia mawili tu. Mandazi 10 wote wamekula wao. Kwa hiyo wale watoto wanafiki tu, hawana lolote mke wangu, sipendi kuwasikiliza. Watoto wanagombanisha sana ndoa za watu. Sijapata pesa mimi siku ile nimekwambia sijapata pesa, sijapata pesa.
Naomba ninyamazie. Yaani wewe unatoka hapa za kwa asubuhi shilingi 10 unipi. Kumbe hela yako na kumeza kwenye mabanda mantilie, si ndio? Kwa hiyo wewe unajifanya mjanja na unajifanya una akili sana, si ndio?
Sasa mke wangu funga kaanga utakunipiga mngoni.
Kaka huyo. Wow.
Ah.
Karibu kaka.
Nasikia kelele.
Shemeji.
Hamna kaka.
Karibu sana shemeji.
Mnanishangaza, naona mnagombana wewe na shemeji. Nasikia oh, sijui mambo ya kula, sijui mandazi 12, sijui wewe utachukua 7, sijui utachukua 6. Haya mimi mangapi ya kwangu mimi mangapi?
Hamna kaka, tunapanga tu ratiba zetu.
Ah, shemeji.
Ah, bwana shemeji.
Vipi hali bwana?
Ah, salama salama.
Salama bwana. Habari za nyumbani bwana.
Ah, nakuona. Ah, Mungu anabariki.
Karibu sana bwana.
Bwana mkubwa unazidi kudumaa sasa hivi.
Eh, nazidi kudumaa na kula maembe mabichi bwana.
Eh.
Embe zingi sana hazijakomaa.
Sababu naangalia hata sura ya dadangu ushaizeesha.
Si unajua huku mananasi tunakula bado hajakomaa, hadi yenyewe yote imechoka. Kama maembe hajakomaa basi huwezi kwenda juu, unazidi kwenda chini. Ah, karibu sana.
Ah bwana, nimekaribia na nitakuwepo hapa kama wiki mbili tatu. Nitakuwa niko hapa, nimekuja kufurahi kidogo kwa shemeji na kwa dadangu. Na kuwaona wapwa zangu watoto wa dada.
Ah, kaka karibu ndani.
Ah, asante. Bwana nipo bwana.
Ah, tuko pamoja.
Ah.
Basi mimi nakuja mara moja bwana.
Ah, bwana shemeji.
Haya.
Ah, mnapendana sana muda mrefu.
Familia ina manume iyo na ngondo.
Wifi yako yuko salama usalimini. Tena anakusalimia kweli kweli. Kuna zawadi amenigea pale, kaniambia usifungue hiyo. Nika kwenye kifuko dogo dogo cha lambo. Akasema usifungue, lakini naona kama kuna nguo nguo lakini laini laini. Sasa kajiuliza nguo hii ni nguo gani, blouse au kitu gani? Kwa sababu kidogo dogo tukifurushi namna hii. Sasa sijajua nguo ya aina gani kakuletea kama zawadi. Ipo kwenye begi mule.
Yaani una visa wewe. Hujaacha tu.
Anamwachia nani? Yaani mimi siwezi kuyaacha haya maneno kwa sababu kwanza nimechukua ulisi. Ulisi huu wa babu yangu mzee Kilonga. Na kuna wakati natamani hata nikikaa kule mjini nasema hata nataka niende kwa dadangu, nataka niende kwa dadangu shamba. Kwa sababu dada kwanza umefanana na Mariam Kilonga bibi. Kwa hiyo kuna wakati naona kama mzee Kilonga yuko hapa, hapa kuna bibi ya Kilonga Mariam. Kwa hiyo kuna wakati najisikia faraja sana, ndio maana nimekuja kutembea kidogo.
Ah, wifi yangu ana kazi sana. Wifi yangu anakuvumilia mengi. Maana wewe kakaangu bwana wewe mambo yako.
Yaani kitu ambacho ukijua wifi yako mwenyewe hawezi singeweza kumpata mwanamume handsome kama mimi. Yaani mimi ndo namuhurumia yeye kwa sababu ukiangalia mimi na yeye mimi ndo nina muonekano.
Kaka yangu mzuri bwana.
Eh, mimi handsome. Unajua mimi mama singenizaa angepata shida. Angeumwa tumbo la mchango.
Sasa hizi hapa jamaa.
Ah, salama tu, karibu. Tunakaribisha kaka kwangu.
Namna.
Salama.
Shikamoo kaka.
Marahaba dada, jambo.
Shikamoo mzee.
Mbona kazeeka usoni ananiamkia?
Ndio yanege hivyo. Karibu.
Umri sawa mimi na wewe. Nani?
Wifi yangu huyo. Karibu wifi. Karibu wifi yangu hapa ndo nyumbani.
Vipi tena? Mbona inaonekana una husuni husuni? Kuna shida gani tena?
Yaani kaka, mimi nimechoka nyumbani kule. Yaani shemeji yako pombe pombe na yeye. Yaani mara leo namkuta na Mwajuma, mara namkuta kilabuni, nikimwambia mwanaume yule mimi kipondo. Kwa hiyo mimi nimechoka. Unaona hapa usoni hapa. Yaani hapa hivi alikuwa yeye hapa alinipasua mpaka nimeenda kushonwa nyuzi 6. Kwa hiyo hivi karudi, yani kaiwa ipo mbwi.
Namuuliza mume wangu vipi? Ayo mwanamke umezidi mdomo, sikutaki, naomba uondoke, kama vipi nikupe talaka yako. Kwa hiyo na mimi kwa sababu nimechoka kaka yangu, mimi talaka nimepokea. Kwa hiyo unavyoniona hapa mimi dada yako ndio nishaachika mimi dada yako.
Na maanisha wewe umepewa talaka ina maana. Basi sawa dada, karibu kama umepewa talaka, karibu hapa ndio nyumbani kwako. Karibu sana.
Yaani sijaelewa. Sasa kama kaachika si ndio aende kwa baba yenu na mama yenu? Mbona kaja hapa kwa kaka yake? Na anajua kabisa kwamba wewe una mke. Eh?
Hapa bana ni hapa kwa kusema kweli mimi sina baba wala tuna mama. Mimi ndio baba yake na mimi ndio mama yake. Kwa hiyo akiachika huko lazima aje hapa. Hapa ndio mimi safika.
Sasa nikajaribu kujiuliza mbona dada yangu anazeeka haraka haraka, anakwenda spidi kuzeeka? Kumbe majukumu na mizigo anayoibeba. Sasa huyu naye anatoka huko anakuja hapa kwa kaka yake. Mnaanzaje kuishi? Si ndio masuala ya kusikia oh gubu la wifi, gubu la wifi. Anaanzaje kukaa kwa dada yangu sasa? Sasa atakuwa anakula kwa shida huyu, kutwa kusemwa.
We, hapa ndo nishafika. Yaani unavyomuona yule ndio baba yangu, ndio mama yangu. Hata hiyo ndoa yenyewe hiyo, yule mwanaume kanipata hapa. Huyu ndo akaniozesha hapa na ndio nishaachika na ndio nishafika hapa kwa kakangu, ndio siondoki.
Haya.
Haya wifi yangu karibu. Sie tupo.
Kwa sababu unaona kama watu wanazidi kuongezeka, familia yako yenu nyinyi kubwa. Mie mjomba mtu niko hapa. Yeye tena kaja hapo hapo. Haya niambie, kula tunakulaje hapa?
Mimi nasemaje, hata huyu dada yako sheria za hapa nyumbani kwangu anasifahamu. Hapa sheria za nyumbani kwangu mimi, mgeni yeyote akija lazima achange ndo haki. Yaani unachanga shilingi 100 tonge moja. Na kama una pesa ya kuchanga wewe hapa huli. Na kama pana kushinda basi bora uondoke. Kile anayechanga ndo hali.
Umeogwa wewe. Yaani wewe mtu hali mpaka achangia hata mgeni, ushakuonaga wapi hiyo? Hata kwangu kwenyewe kuko hivyo. Mtu anachangia vipi? Yaani mimi nimekuja hapa nategemea kuja kula nyumbani kwa dada yangu. Ni relax, niko na shemeji yangu, dada yangu yupo. Nichangie tena. Aji, wenyewe kuweza.
Yaani kakaangu, subiri nikwambie kitu. Yaani huyo sio wa kwanza na wala sio wa mwisho. Yaani hapa na ugeni kila siku anaingia wageni. Kuna mjomba wako anaitwa Silimu. Utamuona muda si mrefu. Kuhangaika kwake ko kampa mwanamke mimba tumeletewa hapa. Kesho kutwa hivyo ndoa. Kwa hiyo hapo ukae uje kuona familia nyingine inavyoongezeka. Kwa hiyo mimi kwa huyo akaribie tu nyumbani. Karibu ifi yangu.
Asante sana wifi yangu. Nashukuru kwa kunikaribisha na kunipokea. Kaka, nikutoe wasiwasi tu kwenye hili swala la kuchanga. Mimi swala la kuchanga nalijua kitambo na tutaendelea kuchanga hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe toa hofu kwenye hilo.
Alafu kingine kaka, kwani shemeji yako unanidai shilingi ngapi kwenye mahari yangu?
Yaani 120,000. Sasa sijajua kama kakugea au alikupunguzia punguzia kidogo wakati mpo kwenye ndoa, maana mwaka wa 22 huu mnazeekeana tu. Ila 120,000 haijapatikana mpaka sasa hivi.
Basi kwa hilo hiyo hela ambayo namdai yeye ndio kwa utakuwa unachangia tunakula. Naelewa kakaangu, yaani hapa utoe shilingi 10 lako ushampa yani.
Sasa kama kula nachangia hela ya mahali. Sasa hapo yeye sasa anakuwa anakula kirahisi hapo. Mimi nalipia chakula changu, yeye chakula anachokula yeye, chakula mnachokula kwa pamoja kwenye mapenzi yenu. Analipia nini sasa? Hela si kwa analipia nini katika upande wangu wa kula? Angalieni upande huo dada.
Sasa mimi nasemaje? Nasema swala la kusema kwamba pesa ya mahari ndio bwana ya kuchangia itakuwa mtendi yake, kwa sababu hapo kuna watoto, watoto watajua. Sasa kama mmeamua hivyo sawa. Sasa dada anasemaje? Hao wewe achana nao, twende tuondoke, nikakupe beseni ukatafunge bisala uuze.
Mama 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 mama.
Achana nalo bwana hilo bwana, achana nalo kabisa hilo. Twende dada yangu mimi bwana.
Yaani
Haya ndio maisha mnayoishi nyinyi huku jamani, ndio maisha gani haya? Ndio mnavyoishi hapa.
wewe acha tu ndugu yangu.
Sema dada yake yeye naye kanona. Kuna feeling fulani zinaingia, naziona sasa kuna feeling.
Wewe acha ujinga, kama ukweli acha ujinga.
Bwana we. Wewe ni vipi bwana wewe? Mtu anakuja kula bure tu hapa, anachangia kitu gani huyu? Kama mimi nimempa yeye na yeye anipe yeye.
Nataka umendee hivyo.
Mimi naishi naye yule.
Oh, hey,
Tatu toka. Rushe basi. Naingia mwenyewe. Kutoka huyu naingia mimi. Rushe. Nakuja, nimesikia. Nakuja.
Unajengeka huko.
Ba mdogo.
Ah! Ameila.
Ndo mie.
Ujambo?
Sawa.
Marhaba. Ah, umekuwa kwa kidogo nilikuwa hapa sasa hivi uko hivi.
Basi acha maneno tu nikusaidie basi.
Ni wao bwana.
Basi.
Babako jambo.
Una jambo. Begi zito.
Hiyo bwana ni mawe. Hivi mamako kashapika supu ya miogo?
Mimi sijui, mimi niko nacheza.
Eh?
Mimi sijui.
Ujui? Hiyo kwa?
Tuondoke basi.
Nishike hivi mwanangu, mimi sijielewi hapa nilipo, nipo chakari. Bwana mimi nimetoka safari. Nimetoka Mtwara na miguu.
Unakuja.
Mimi wapi miguu nishaanza kutembea.
Haya basi tuondoke.
Nimefika mabasi yananipita. Moja likanigonga kwa nyuma huko.
Twende basi tutaongea nyumbani.
Hebu niangalie huko. Hapa kweli nyuma. Nimegongwa basi. Yaani mimi tu Mungu ananilinda mimi koma. Yaani ya mabasi ya Mtwara inaenda kasi. Kwani nyumbani kwangu tunakaribia kufika?
Sio nyumbani kwako, nyumbani kwetu.
Ah, mimi najua tu kwangu wewe una nyumba. Ah, wewe unasoma eh?
Tuondoke basi.
Mwanangu hapa mimi nakwambia hali yangu mbaya. Si niko nimegongwa.
Basi pole.
Hali nini?
Mama mdogo.
Mume wangu.
Ah, kuchi kuchi ota.
Wow. Jamani wao mume wangu.
Mama mdogo.
Wangu.
Mume wangu jamani karudi mtamu acha sasa karibu.
Karagi.
Umempata wapi babako mdogo?
Mimi nilikuwa pale nacheza redi nikamkuta anakuja, mimi nikamkimbilia.
Oh, ananifahamu.
Wacha. Karibu baby. Alika nikupokee mwanangu.
Ananifahamu huyu.
Hivyo eh?
Basi mimi naenda kucheza.
Haya mwanangu asante.
Haya, mimi nipo pale.
Haya haya.
Bye.
Haya bye.
Nitakununulia big bomb au unataka balkoni mwanangu?
Haya.
Ngoja kwani ongea na mke. Kwambia leo kazi ipo. Maana na ubao ukuu hujaandika leo mke wangu.
Anaingia nani? Niko naingia mimi.
Mimi bwana ndani joto.
Kazinge niko naingia mimi.
Iko nimeacha mimi. Uliwaje narudi.
Nilikuwa hapa.
Najua mwezi ndani.
Na mimi nacheza mie.
Ndani joto huko nimetoka joto nimeshagongwa huko mwenzio.
Kwani susubiri? Na mimi nacheza. Kwani susubiri ah?
Ehe, mume wangu nimefurahi kukuona tayari. Karibu mume wangu.
Ah. Nishakaribia kwa baba mwenye nyumba, wazungu wanasema father house.
Ehe, niambie mume wangu habari ya huko kwanza.
Ah. Habari yako mke wangu mzuri sana.
Nilikumisi mume wangu. Naona huko mgodi umetema huko.
Mara huko mgodi umetema mwaka huu nimeuza korosho mpaka mabibo yake.
Wewe majirani leo kwetu. Hehe, habari si ndio hiyo?
Yaani nimeuza korosho.
Ehe, niambie mume wangu.
Ah?
Eh? Yaani kama najiona ninavyotaka kuwa pambe hapa mtaani chezea we. Hela za korosho.
Yaani mke wangu aenda kununulia dawa ya Msomali.
Wewe!
Zile vijana zile sita sita sija 55 vile rangi tatu.
Huku! Eh?
Tunatia moto ndani.
Dash dash liko wapi mkeo? Sisi tunatamba mtaani hapa.
Na kununulia kuna kitu kimoja kinaitwa kipini unavaa.
Mume wangu umenifurahisha. Nakwambia sisi majirani wetu wanijue mke wa kijiji mmemuona. Hela za korosho zinatema. Ehe, niambie kwanza mume wangu, aushanipamba.
Sasa
Tujipange kabisa. Ehe, huo mzigo tunaufanyaje?
mimi na dogo, mimi sina dogo. Na sitaki mke wangu dhalilike.
Eh?
Nakwambia utapendeza.
Yaani nakwambia tena ninavyotama majirani wote watanijua Mrs. Jeje chezea eh.
Yeah. Sasa nimekuchukua kwa babako na mamako nikutunze.
Ehe, tema wa kusini huko.
Na nitakutunza.
Ah, mume wangu mimi nakupendea hapo tu. Ah! Ehe, mume wangu fanya jambo kwanza.
Sasa
Fanya jambo tena. Mume wangu unanitamanisha nakwambia nyekundu nyekundu zinavyochungulia hapo.
nikupe.
Eh, mume wangu tena sina chungulia kidogo tu. Zinashawishi hivyo hizo kuziona nazo.
Utapasuka macho. Unaona ina nywele kunapozitolea huko. Wewe acha umbea, fumba macho.
Ndio hapo. Basi mume wangu tena, he.
Utapofuka macho, kuchungulia chungulia wakubwa utapofuka macho. Unaona hela zinapotoka huko.
Unanitamanisha mume wangu.
Ah, nitakutamanisha ndani hapa nakutamanisha nini? Nipe mate. Mke wangu. Yaani ni mate kama bahari, ni mate mingi imejaa.
Eh, nini nawe tena mume wangu? Eh, nawe tena mume wangu kofi la mpenzi aliumi kitu gani? Eh. Kwa hiyo mume wangu ndio akununulia mboga saizi ya kupika kula au?
Yaani hiyo mke wangu huyo umeona?
Ehe.
Hiyo unaunga, unambuke
Eh. Ehe. Yaani nikanunue nyama nijichane saizi.
na kupeleka Kariakoo pale kwenye ule mjengo ule dondoka pale ghorofa pale pale.
Wacha mume wangu. Ehe. Eh.
Soko pale.
Ehe.
Wow.
Na kuna Msomali unajitanua.
Chezea Mrs. Jeje.
Hiyo familia inapagawisha, fulu vituko, mbwembwe visa. Kula kwenyewe wanakula kwa donei, usipochangia we kwanza poli. Tonge moja unalinunua kwa buku, hiyo familia inachosha.